Naam, barabara kabisa mtazamaji, ni kwamba nipo katika ua ama nipo katika uwanja wa Nyayo National Stadium hapa nchini Kenya, ambapo gemu ama mechi kali kabisa kati ya timu ya
Gor Mahia na AFC Leopards ambayo itakuwa inachezwa siku hii ya leo. Ni mechi ya mashemeji hii.
Nazungumzia hapa ni Afrika, nchi ya Kenya, katika uwanja huu wa Nyayo National Stadium. Unapoangalia ni usiku wa manane, lakini bado mwanga ambao umeweza kumulika hapa unadhihirisha wazi kwamba ni mchana. Ukiangalia pale mbele, kwa wale ambao hawaamini kwamba tupo hapa, ile ni hospitali ambayo ni tajika kabisa. Kwa hivyo ni ipo ndani kabisa, ili kuweza kukujulisha ama kuweza kukuletea taarifa hizi uweze kujua namna ambavyo maandalizi yapo kwa ajili ya mechi ya kesho. Namna ambavyo nimekwisha kutaja ni kwamba ni mechi nzito ambayo itakuwa inaguswa baina ya
Ni baina ya Gor Mahia Kogallo FC wakipiga pamoja na AFC Wanaingo. Na hapa ndipo leo tutajua kati ya Gor Mahia na AFC ni gani kali. Kumbuka ni mechi ya mashemeji hii.
kati ya matukio ambayo kwa kweli naweza kuonyesha moja kwa moja. Ukiangalia hapa ni kwamba mashabiki tu watakuwa na keti katika viti ambavyo kwa kweli vimeweza kuonyeshwa hapo, na kisha baadaye timu zote mbili, ukiangalia hapo mbele ni kwamba kuna kumbi ndogo ambazo zitakuwa zinadhihirisha wazi kwamba hapa ni wana Gabon watakuwa na keti. Nazungumzia wachezaji wale na makocha pamoja na technical bench, na kisha baadaye kule upande ule mwingine wana Kenya watakuwa na keti ili kuweza kuangazia mechi ambayo itakuwa inafanyika hapa siku ya kesho. Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba kila kitu kipo tayari. Ukiangalia uwanjani ni kwamba miamba imesimama ama malango yale yote mawili upande huu, na ukiangalia upande ule mwingine inadhihirisha wazi kwamba mechi ipo tayari kabisa, ama vitu vyote vimeweza kuandaliwa kwa ajili ya mechi hizo. Ukiangalia pale ni labda niweze kukuletea karibu kwamba zile ni taa miongoni mwa taa ambazo kwa kweli zinamulika uwanja huu, na hadi sasa ukiangalia kama ile imezimwa kwa ajili ya kuweza kuweka hazina ile stima ambayo inatumika. Ukiangalia ile ni kwamba imeweza kuwashwa kwa kuweza kumulika uwanja huu kwa ajili ya wanahabari ambao wameweza kufika hapa ili tuweze kuletea matukio haya moja kwa moja. Kwa hiyo ni kati ya masuala ambayo yanafanyika hapa siku ya kesho. Ukiangalia kwamba mipangilio ya viti ipo ange kabisa. Kwa wale ambao walikuwa wanashuku kwamba maandalizi ni yepi kuhusiana na kafu ile, maandalizi ni kama haya. Kwa hiyo kudhihirisha wazi kwamba matukio ambayo yatakuwa yanafanyika hapa siku ya kesho ni matukio ya aina yake, matukio ambayo wewe ungependa sana kuweza kuyashuhudia siku ya kesho,
Nazungumzia tarehe 30
mwezi wa 3 mwaka ni 2025. Kwa hiyo ningependa tu kupanda kabisa juu ili nikaweza kujulisha ama nikaweza kuonyesha kabisa masuala haya yatakuwa yanafanyika kwa namna gani. Ukiangalia hapo uwanja huu unaanza hapo ukiuzunguka pole pole, ni uwanja mkubwa zaidi ambao hapa nchini Kenya utakuwa unachukua ama utakuwa unaweka ndani takriban mashabiki 20,000 ambao nahisi kwamba amekwisha lipa tikiti, na kuna wale ambao inasemekana kwamba hawajaweza kupata nafasi ya kununua tikiti, manake kwa kizungu wanasema kwamba ziko sold out. Hapa imetengenezwa kwa ajili ya VIP ama VVIP. Nahisi kwamba marais wote watakuwa na keti katika eneo hili ili kuweza hii ni VIP, kiti na meza yake. Ukiangalia ni maeneo ambayo yametulia zero kabisa kwa ajili ya wale ambao watakuwa na keti hapa. Upande ule mwingine wa ndani unaonyesha kwamba ni kutulivu zaidi, na hapa nipo ndani ya Nyayo National Stadium.
Basi tupatane kesho kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu tuweze kushuhudia mechi nzito kati ya timu ya Harambee Stars na wageni Gabon ambao watakuwa wanafika hapa kuweza kugusa mechi siku ya kesho. Shukran sana kwa kuweza kunipa wakati na kuweza kunipa nafasi yako kuweza kunitizama na kuweza kuangalia jumbe hizi. Kwa haya na mengi mengi utaweza kugusa kidude tu ili tuweze kujua inakuwaje. Shukran.